Kuna tambihi muhimu nataka kuitanabahisha. Nilipokuwa nasomesha risala ya ahkam alhayawanat, ma yajuzu akluhu wa ma la yajuz, katika alqaidatu thaniya, qaida ya pili, safha ya 12, kitabu cha Sheikh Ibrahim bin Abdullah al-Mazru'i hafidhahullah, nilitaja nambari 4 katika wale wanyama ambao tumehalalishiwa, aljaradu wasamaku bianwa'ihi hayyan wa mayitan, nzige na samaki kwa aina zake mbalimbali, wawe hai wawe wamekufa, halali. Lihadithi uhillat lana maitatani, tumehalalishiwa sisi maiti mbili ambayo ni samaki na nzige. Wadamani, na damu mbili. Fa amma almaitatani, ama maiti mbili, falhutu, samaki, waljaradu, na nzige. Kisha nikasema wa amma damani, ama damu mbili, falkabidu. Badala ya kutaja maini nikasema figo, na hakuna mtu hata mmoja hapa amenitanabaisha. Najua ni maini, lakini subhanallah, yani kanitoka kuwa ni figo. Tena nikasema na Kiingereza kidney. Figo ni kila. Hii alkabid ni maini ambayo itwa liver Kiingereza. Watihal ndio ile spleen, nikataja spleen, sio Kiswahili sijui yaitwaje, sikumbuki nilitaja jina tihal. Almuhim, natanabaisha tu ili suala sije kama mtu ameandika ni figo. Na Allah yajzi khair, kuna kijana nafikiri alikuwa yafuatiliza, kutoka Tanzania, sio nani, Magongo, jazakallahu khairan, alikuwa yafuatiliza kwa makini, akamjulisha al-akh Abu Ahmad jazakallahu khairan, akanitumia ile audio, sijui nani, lakini Allah yajzi khair. Na kitu hichi ni muhimu sana, isije ikaeleweka tofauti. Kwa hivyo inshallah nitarekebisha katika hilo. Alkabid si figo, alkabid ni maini, lakini mimi nikataja figo. Hafwa, alhamdulillah, subhana man la yashu wala yanam, wal kamalu lillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini alkabid maarufu, alkabid ni maini, sio figo. Sawa, barakallahu fikum. Hiyo tutambii ilikuwa nitakutanabaisha isije watu wakaielewa kimakosa. Na yule aliyetutanabaisha jazahullahu khairan, sallallahu yajzahu khairal jazaa wa yubarika fihi. Assalamu alaykum.